Mtazamaji wa TW1 TV, The Winner One ndio jina lake. Naitwa Mr. Toronto na leo tuko kwenye kipindi pendwa, tunaongelea mada ya uzalendo kwa Watanzania, ama mzalendo ni nani, tuweze kumjua mzalendo ni nani. Karibu sana.
Asante.
Kwa majina yako unaitwa nani, watazamaji wa TW1 TV waweze kukufahamu?
Kwa majina naitwa Almachius Remidius. Mimi ni mmoja kati ya wazalendo ambao wamehitimu 2021. Kwa maana kwamba tumetokea ni JKT.
Asante sana. Ni mmoja wa wazalendo ambao wamehitimu mwaka 2021. Swali ni je, wewe ni mzalendo au ni miongoni mwa wazalendo ambao tuko nao ndani ya taifa letu? Lakini tumekuwa na changamoto moja, ndugu Almachius, kwamba tumekuwa na asilimia kubwa watu hawajui maana ya neno uzalendo. Wewe kwa tafsiri yako na mzalendo mmoja wapo katika taifa letu, nini maana ya mzalendo?
Kwa mzalendo unakuwa mtu ambaye kwanza unaithamani nchi yako. Ndio maana ya uzalendo. Yaani unajifunza jinsi ya kuithamini nchi yako, kuilinda na kuitunza. Kwanza katika yote kwenye uzalendo inabidi uwe na heshima, waheshimu watu wote. Hicho ndio cha kwanza katika uzalendo. Kwa maana kwamba ukishakuwa mzalendo huwezi kumdharau yoyote. Kwa mfano mzalendo anatakiwa kuwa ni kwamba anatakiwa awe anamsaidia kila mtu, asimdharau yoyote. Kwa mfano kama hao maaribino, awasaidie wote. Cha pili nadhani uzalendo ni pale unapoipenda nchi yako na kutunza zile rasilimali zake. Kwa mfano madini. Kwa mfano nyinyi mwaga mnaona kwamba watu wanaiba madini. Kwa hiyo ukishajifunza uzalendo pale unakuwa tayari na idea au unakuwa na uwezo wa kujua kwamba mimi sitaki kuiba madini kwa sababu ni ya nchi yangu na yatasaidia katika kukuza uchumi wa nchi yangu.
Okay, kwa hiyo ina maana wale ambao wanafanya uharibifu wa kuiba madini, rasilimali za nchi, au hawana uzalendo ndani yake?
Unajua kwa sisi wanadamu binadamu tulivyo, yani ni kwamba unakuta mtu anakuwa anajua maana yake kwamba yeye ni mzalendo, sawa? Lakini sasa anachotanguliza ni tamaa. Yaani unakuta mtu anajua kabisa amefundishwa uzalendo, lakini anachotanguliza mbele ni nini? Ni tamaa. Anatanguliza tamaa. Kwa hiyo ndio maana inapelekea watu hata ambao ni wazalendo na wamejifunza uzalendo na kupelekea ni kuiba yale madini au kuiba rasilimali za nchi.
Basi asante sana.
Ningeomba wale walimu ambao wanafundisha vipindi hivyo vya uraia pale mashuleni, hasa hasa primary na sekondari, waweze kuwafundisha mapema watoto ili waweze kujiandaa. Yaani waandae mapema ili wasije wakawa wezi wa taifa na kupelekea matatizo kama tunayoyaona, watu wanakamatwa wameiba madini, mara nini, mara tunashusha uchumi wa nchi kwa sababu ya kukosa uzalendo. Yani hatujui maana ya uzalendo, mpaka unaona matendo ya wizi, rushwa, yote yanatokana na kwamba watu hawajui maana ya uzalendo.
Ungekuwa rais, ungewatumiaje wafungwa waweze kuingiza kipato katika taifa lako?
Yaani unajua mtu akishaitwa mfungwa, maana huyo ni yani lazima huyo ni mtu ambaye anatenda makosa mengi na
Utamtumiaje aweze kuingiza kipato kwenye taifa lako?
yani huyo lazima kwanza, kama kwenye uzalishaji wa mali kuna misitu ambayo inamilikiwa na serikali, wale ndio wanabidi wakaisafishe, wasitengenezee kwanza, kama ni ile yale mamiti wasitengenezee mbao, wenyewe ndio watengenezee mbao. Kama ni sehemu za kulima, kuna nani mashamba mengi yanahitaji yalimwe mpunga kwa ajili ya wananchi ili tupate chakula, si ndio? Kwa hiyo kama wewe ni mfungwa, mimi nakufunga, unakuja unalima. Unalima mzao, unalima mapunga.
Na haki za binadamu wakiinuka utasema nini?
Haki za binadamu pale kwa mfungwa bana, mfungwa kisheria imeandikwa kwamba ile sheria ilivyo inaonyesha kwamba mfungwa inabidi alime, afanye kazi kama hizo. Na ndio maana hata mimi ningekuwa rais ningefanya vile. Na sijui kama mimi kama ningekuwa rais ningekuwa rais wa kwanza kufanya vile, kwa sababu tunaiona tu ndani ya nchi yetu, wengine wanapasua mawe, wengine utakuta hata wako migodini wanachimba madini. Ndio.
Neno la mwisho unalotamani kumwambia Mtanzania anayekutazama kwa wakati huu?
Aisee, namuomba Mtanzania apende nchi yetu. Kama wewe ni Mtanzania lili, penda nchi yetu, tuendeshe maisha. Acha dharau, usimdharau usiyemjua, acha kudharau watu, hata kama ni kilema, hata kama ni nani, hata kama ni mtoto mdogo, bibi, kijana, usidharau wala usitake kukomenti chochote kuhusu yeye. Ili mradi tu wewe mheshimu, maisha yaende mbele. Nashukuru.
Okay, mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, The Winner One ndio jina lake, naitwa Mr. Toronto, na kama ulivyosikia leo tulikuwa na Almachius Remidius Mbakizaki, ndio tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu. Kama unahitaji kuwa mzalendo wa kweli, ipende nchi yako, ithamini nchi yako, ijali nchi yako, lakini pia tunza rasilimali za nchi yako. Mfano, kuna baadhi ya watu ambao wapo karibu na mito na nini na nini, lakini wanaenda kufanya kilimo pale.
Mwisho siku mnatuharibia uoto. Kwa hiyo unakuwa wewe sio mzalendo wa kweli. Lakini mzalendo wa kweli ni yule ambaye akiona mtu anakuja kufanya uharibifu kama ule, anaanza kumkemea na kumrudisha nyuma ili asiweze kufanya uhalifu. Hayo ndio maneno mazuri kutoka kwa kijana Almachius, lakini amezidi kuwasihi wale wote ambao wako advance kwa sasa, ambao walikuwa na hofu ya kuweza kufika katika kozi hiyo, anazidi kuambia kwamba nendeni mkajifunza uzalendo, utakusaidia hata ukiwa umefika sehemu fulani. Inawezekana kwa sasa uko advance, lakini kesho utakuwa kiongozi katika taasisi fulani. Kwa ukiwa na uzalendo ndani yako, utaipenda ofisi yako, utaipenda kazi yako na utaipambania ofisi yako kadiri uwezavyo ili uhakikishe unafika kwenye malengo unahitaji kuyafikia. Sina la ziada, naitwa Mr. Toronto, the winner one ndio jina lake, TW1 TV. Karibu.